Mnafikiria anaongelelea ile Cheluget alienda mbinguni? Alikuwa anaongelelea watoto ambao wamejiita Cheluget. Si familia hapo, kwani Ndutu, si Ndutu Lerionka mwenyewe alikufa. So nikisema nimekutana na Ndutu huyu MP yenu, kwani nimekutana na Lerionka? Kwani nimeenda kaburi kutafuta Lerionka? Si ninaongea na Ndutu? Kama ni Ndutu MP ama kama ni Ndutu governor. Si ni ukweli? Mimi nikisema nimeoa kwa Ndutu, nimeoa kwa mzee Lerionka. So wakati rais alisema nimeongea na Cheluget, Cheluget ni watoto ya Cheluget ambao wanajiita Cheluget. Sijui watu wanapata wapi hii upuzi, wanakimbia kichwa, kimbia kichwa, kimbia kichwa namna gani? Unakimbia kichwa namna ati rais alienda mbinguni akarudi. Hiyo ni maneno gani? Kwa hivyo nataka nishukuru familia ya Cheluget kwa sababu wameongea saa hii. Wameongea na wamesema sisi kama familia tumeongea na rais na tumemaliza maneno hiyo. Kenya wanaongojea ni payment, alafu wa release title ikuje igawanyiwe wale squatters ambayo wanaishi huko. Ama namna gani?
Tulisema mambo ya wale ambao walitolewa Mau. Rais alitangaza ya kwamba tunaenda kutafuta pesa tukuje tufanye compensation. Kaikazi? Compensation. Alisema yeye mwenyewe hakuna mtu tena atarudi huko Mau. Ameweka ua na anaweka sasa round hata pande ile ingine ambayo haikuwa inawekwa. Lakini wale 13,500 ambayo inajulikana hawa ndio viongozi wenyu wataketi na county commissioner na ofisi ya rais watakaa chini vizuri, tupate hiyo list vizuri ili tusipate tena ukora. Kuna watu wanapatenga sana kupanda ukora. Hata siku ile tulilete milioni 600 kuwasaidia wale walikuwa IDPs. Nimesikia kidogo watu wananung'unika, oh, kuna, lakini I want to assure you as your governor ya kwamba this time around, kabla pesa haijapewa ama kabla kitu yote haijafanyiwa, hiyo list kama ni Melelo inawekwa list pale kwa hii trading center, tuone hiyo list ni wakina nani wako pale. Kama ni Sogoo inawekwa hapo list, kila mtu aonekane, ndio tusikue tena na ukora ya pesa nane, mtu anataka kuenda kuweka mtu yao na kuacha ule mtu alikuwa amepata shida akitoka huko. Sijui kama tumesikizana. So MCAs na hawa waheshimiwa, this time around mimi sitaki hiyo pusi ile kufanyika siku ile huko. This time around tufanye ile mambo ya ukweli ili we close this chapter ya Mau effectees once and for all, vile rais amesema. Tumekubaliana hapo? Ya pili ni mambo ya shamba ya Cheluget.
Unajua sasa, mambo ya kotini sisi hatuingilii sana, lakini tunataka kuambia wafuate taratibu, kwa sababu ukiona sisi tulitoa Gachagua, hatukutoa Gachagua kwa sababu tulichukia hiyo jina. Tulimtoa kwa Gachagua kwa taratibu ambayo ilifuatwa, sheria ilifuatwa vizuri, kwa sababu alisumbua rais wetu kama naibu wake. Unajua mtu akiwekwa kazi, si ukikuwa
Bless our member of parliament, bless our MCAs who are here and their offices, and bless the visitors who have come. Bless the community members who are present. Bless security personnel. Bless all. Father, assist us. In Jesus' name I pray. Amen. Tupige makofi. Thank you so much.
Gavana wetu, mjumbe wetu, mjumbe wa kero bile kotai toyechu kotai gavana.
Walichomeka huko town. Na ni ya kwanza Mheshimiwa Deputy sema karibu. Watu wa hii town wako na furaha sana kukaribisha nyinyi, ama namna gani? Pia hii watu msibee mimi ni mzee, hii kazi ni ngumu. Wakasema hapana, ni wewe utashughulika. Nikakubali. Sasa tumengoja, tunatarajia mgeni mwingine kama labda wewe unajua. Sasa tunasema asante kwa yale yote umetufanyia sisi, tukiwa sisi kale Kipsigisiek.
Hii ni mara ya tatu ukikanyanga hapa tangu huu mwaka uanze. Ulikuja Deliverance Church, ukakuja na shida, na hii leo tena uko hapa. Sisi ni special aje tukuwe na gavana mara tatu, watu ambao tunapendwa na Mungu. Kwa hivyo gavana, hatuchukulii hivi hivi. Tunajua wakati kanisa imejengeka, community inakuwa na amani, kwa sababu watu wa kukuombea pia. Unaona hapa tuko na vijana wamevaa hizi nguo za bodaboda.
Na nashukuru sababu yale mambo mengine yameongelelea hapa, mambo ya maendeleo. Najua hapo mbeleni tulikuwa na shida kidogo. Saa ingine nyinyi watu wa Nandi Hills mlikuwa na mabroka wengi wa siasa. Wakifika Nairobi ni ubroka tu ya ukora Nairobi. Sasa mko na kiongozi anawafikiria mambo yenu ya maendeleo. Na hiyo pia ni jambo la kushukuru Mungu ya kuwa Mheshimiwa Kitur hatujaona yeye na ukora mingi na ubroka Nairobi kama wengine hapo mbeleni, si ndio? Si ni mtu mchapakazi? Na tunamwambia Mungu aendelee, na ndio akitualika tunakuja tusaidiane naye hata kwa mambo ya kanisa. Na nimeshukuru vile umeshikanisha hayo masomo pia na mambo ya SHA, na ukasema uko na ushahidi ya kuwa SHA inafanya kazi. Na wengi ambao bishop walikuwa wamekosa imani, walikuwa wanahubiri wanasema SHA haifanyi kazi. Nashukuru Mungu ya kuwa leo ni kanisa linaungana na sisi kuwaelimisha Wakenya vile SHA inafanya kazi, na tunawauliza mjisajili kwa wingi, sababu usipojisajili uende hospitali utasema SHA haifanyi kazi, sababu haitakusaidia kama hujajisajili na kulipia ile pesa kidogo unahitajika kulipa. Kwa hivyo niwaulize kwa heshima, mkubali kujisajili ili tuwe watu wa imani kama hao wanne waliompelekea mgonjwa Yesu. Na Bishop pia, hata kwa hii siasa wengi wamekosa imani. Nakumbuka wakati Rais William Ruto alichukua hatamu ya uongozi, tuliwaambia vile uchumi ulikuwa umezorota, na tukasema tuna imani na rais ya kuwa ataweza kudhibiti uchumi. Nchi kama nne za Afrika ambazo zilikuwa kiwango moja na Kenya walishindwa kulipa madeni yao, wakadefault kwa madeni, leo wako na mashida zaidi. Sisi tumevumilia sababu ya imani na uongozi wa Mheshimiwa Rais, tumeweza kudhibiti uchumi, na ndio unaona sasa hata yale mabarabara mengi yalikuwa yamekwama yanaweza kujengeka na makontrakta wameanza kurudi kwa barabara. Hiyo miradi Mheshimiwa anaongea hapa Kitur, mambo ya masoko, kuwapea wafanyabiashara wale wachuuzi wadogodogo mahali wanaweza fanyia kazi kwa masoko yanafanyika. Mambo ya affordable housing yanafanyika.
Na wale tulio na imani tunajua kupitia kwa Mwenyezi Mungu, sio uwezo wetu, ni uwezo wa Mwenyezi Mungu, tutafaulu. Na kufaulu kwetu sio kufaulu kwa William Ruto, ni kufaulu kwa nchi la Kenya na ni baraka za Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo tuendelee kuombea rais na serikali na viongozi wote ili tuwe watu wa imani ambao watasongesha Kenya mbele. Na mimi niko na imani Kenya itasonga mbele.
Nimesikia juzi Kalonzo Musyoka akiongea kule kwa mazishi kuhusu maneno ya IEBC. Wakenya wanataka IEBC ikue mara moja kwa sababu tuko na wajumbe, tuko na by elections zinafaa kufanyika katika taifa hii. Na pahali imefika, tunashukuru hata Mturkana ndiye amepata kuwa chairman. Ndio Kenya ijue hata minorities wanaweza kutoa chairman wa IEBC. Na kama Kalonzo ako na swali asiulize rais, yani mtu mdogo. It is not for the president to consult him. Hiyo majina sasa iko kwa bunge. Rais amelete bunge. Kama Kalonzo ako na swali atafute mbunge wa Mwingi North anaitwa Engineer Paul Nzengu, amwambie tabu yake, alete kwa bunge, tupige msasa na tutupe na tupitishe kulingana na wabunge wa taifa.
Biblia inasema wakati ambapo mtu anaomba anafanya nini? Ukiomba unafanyaje? Si unapatiwa? Kwa mara nyingi wakati ambapo viongozi wanatembea, haswa Rais William Samoei Ruto, akifika mahali sisi wote tunaomba vitu vile ambavyo tungependa serikali tufanyie. Na wakati ambapo tunaomba, na yeye kama baba mzuri anatuambia atafanya hii, atafanya hii kulingana na yale ambayo tumeomba. Lakini baada ya sisi kuomba na kuahidiwa, kuna shetani ametuingia. Kila kitu hatuamini, tunasema uongo, uongo, uongo. Wewe ukishaamini ni uongo, itakuwa ukweli? Ukikosa imani vile pastor amesema, mambo yatatendeka. Wakati uko hapa ukiombewa, kwa mara nyingi tunasema amen. Kwa Kiislamu, wakati ambapo mtu ana promise kitu, utasikia watu wanasema inshallah, si ndio? Kumaanisha na iwe hivyo. Kwa hivyo tukue watu ambao tuna own hii serikali na tuache kukosa maarifa, tutumie akili za watu wachache ambao wako na selfish interest ambayo inawa benefit wenyewe. Wale wote wamekuwa hapa wameongea kuhusu maendeleo ya hii serikali, wameongea kuhusu SHA. Kumekuwa na watu wanasema SHA haifanyi, tume witness SHA inafanya. Tumekuwa na watu wanasema hii serikali hakuna kitu imefanya, na rais wetu alisema serikali yake ni ya bottom up. Wakati alisema bottom up, alikuwa anamaanisha hataki kuona Mkenya yeyote amelala njaa, kwa sababu chakula ni basic need ambaye kila mtu anahitaji. Wakati huu si tuko na shibe, si mbolea inapatikana, si mahindi imeshuka bei. Kwa hivyo mimi nataka niwaombe siku ya leo ya kuwa tushikilie hii serikali, kwa sababu rais wetu mwenyewe ako na determination. Determination ndio ile inamfanya anakuwa na msukumo wa kusema tunataka kufanya hii, tufanye hii na tufanye hii. Wakati tunaimba Ruto must go, hatakuwa president forever. Miaka yake 10 inaisha 2032. Na wewe ambaye unaimba utakuja ukuwe president of the country, utaimbiwa the same song. Ile heshima yenye unakosea kiongozi, na wewe utakosewa kwa nyumba yako.
Juzi, wiki iliyopita, kule Migori tulikuwa na rais akatutembelea siku 3. Kwa hiyo siku 3 ametutembelea, ametembea every single part, almost the deepest part of our county. Iko sehemu nyingi ambazo tulienda tangu dunia ianze hawajawahi kuona rais. Tulikuwa kule Muhuru Bay, huko ni mwisho karibu na lake. Tukawa huko kwa constituency yangu mahali ingine inaitwa Oria, iko ndani kabisa. Hawajawahi ona hata naibu wa rais, hata waziri, lakini rais mwenyewe alifika pale. Akatembea kila mahali. Swali yangu mimi nauliza, hao watu wanasema Ruto must go.
Hata wajui Muhuru Bay iko wapi, hata wajui sehemu zingine za nchi ziko wapi. Sasa hawa wanakaa Nairobi ama kwa boma ya mtu mmoja, wanashinda ati wana address wa Kenya kule, wanafikiria mashemeji zao, mandugu zao wakapigia makofi ati hiyo ndio Kenya. Hawa ni watu tunaweza patia uongozi kweli? Tunaweza wapatia uongozi? Kwa hii mambo ya IEBC, mwenzangu amesema hapa, iko constituencies nyingi hawana mjumbe. Hata leo wakituona kwa TV tukifanya mchango hapa kwa kanisa, hao pia wanaomba labda mheshimiwa wao angekusanya wengine waje kusaidia kwa miradi yao. Hao pia wakiona rais akitembea nchi kila mahali akifungua miradi, wanasema wanataka mtu wao awe kule bunge awaletee maendeleo pia nao. Au pia watu wakizungumza mambo ya Kenya wanataka mmoja wao pale kwa wakati tunagawa rasilimali ya Kenya wanatakikana pia mtu wao awe pale. Wamekaa kwa hii miaka yote. Ya mwisho ni ya huyu mwenzangu ambaye ameuawa juzi, watu wa Kasipul. Sasa IEBC imekuja, uchaguzi imebakia miaka 2. Sasa hii wamekuwa wakicomplain, oh, President Ruto anachelewa na mambo ya IEBC, ndiye akuje kuweka makommissioner who are not going to be ready for elections. Now we have the commissioners. The only process is for us to vet them. We want to vet them in good time, waingie kwa ofisi so that they familiarize themselves with the processes and procedure so that they can begin to prepare for our elections. Watu wanaanza kupiga kelele.